Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Nani? Wewe ni mwenzetu wa kawaida sana.
Katika dunia hii kumekuwa kuna watu tofauti tofauti na kila mmoja amejaliwa nyota yake, namna ambavyo anakubalika na watu, namna ambavyo amekuwa na ushawishi na namna ambavyo anapendwa na watu kiasi kikubwa. Zari ni miongoni mwa watu ambao amekuwa na nyota kali sana, anakubalika na watu wengi, anapendwa na watu wengi, lakini kuna miongoni mwa waigizaji na wajasiriamali kutoka hapa nchini Tanzania, Faiza Ally, yeye ameonekana kutokumkubali Zari kama ambavyo watu wengine wanamkubali Zari. Na Faiza anasema kwamba kwa upande wake anamchukulia Zari ni mshamba tu wa Kiganda kama walivyo washamba wengine. Yani kwake kwanza anasema Zari sio mzuri kama yeye. Faiza anasema yeye ni mrembo, ni mzuri. Yani Zari hawezi kumfikia hata robo, hata ile theluthi. Umeona eh? Na anasema ni kwa sababu tu yeye hana pesa, lakini kama angekuwa na pesa kama hizo alizonazo Zari na watu wanazoziona, basi Faiza angekuwa anampiga fimbo Zari mbali sana, kwa sababu mpaka sasa hivi hapo alipo anampiga fimbo. Je, angekuwa na pesa, imagine ingekuwaje? Sasa sijajua mtazamo huu wa Faiza Ally wewe utauchukuliaje? Ndio maana ngaona si mbaya nije hapa tujadili mimi pamoja na wewe. Ni kweli Faiza ni mrembo kuliko Zari, na ni kweli kwa unavyomtazama Zari ni mshamba kama alivyo washamba wengine, lakini tukumbuke kwamba ni mtazamo wa Faiza na mtazamo wa mtu uheshimiwe. Tarehe 5 mwezi huu wa 11 mwaka 2020, Zari the Boss Lady alitua Tanzania akitokea nyumbani kwake Afrika Kusini, na alisharudi nyumbani kwake Afrika Kusini. Alikuja kuwaleta watoto kwa baba yao. Zari alivyosikika tu anakuja Bongo, shamra shamra kule Instagram zilikuwa nyingi sana, hasa katika zile peji za udaku ambazo wamekuwa wengine wakimchamba kama kina Kerma Story, kina Katibu, sijui kina nani, kina Juma Lokole, pia Mayuda wale wakawa wanamposti, jamani Zari anakuja Bongo. Basi watu kanasema can't wait, can't wait. Sasa unakuwa unajiuliza vipi Zari ana faida gani kwenye maisha yake? Lakini ni ule tu ushabiki na namna ambavyo watu walikuwa wakiipenda kapo ya Diamond Platnumz na Zari. Sasa Zari alipokuja ile tarehe 5 ilikuwa siku ya Alhamis, asikwambie mtu, Insta ilisimama. Kwanza wale watoto wake wanaongea Kinge na kuambia wanapigisha watu Kiingereza huko tu kutiana aibu na kuambia. Basi akawa Zari ndo Zari, kaenda nyumbani kwa Diamond Platnumz Mbezi na kuambia familia ya Diamond Platnumz tuseme ni kama wakawa wanaringa fulani hivi kuwa na Zari nyumbani kwao. Kwa hiyo ikawa yani ukifanya hivi Zari Zari, yani kila unapoenda Zari Zari. Kawa Zari akienda sehemu basi unaona mitandao inasimama. Na ni kweli story zake mlikuwa mnaziona kwa wingi sana. Sasa Juma Lokole alianzisha ile unamkubali Zari kwa asilimia ngapi? Watu wakawa wanatagiana wanatagiana. Sasa kuna watu itakuwa walimtagi Faiza Ally. Walivyomtagi Faiza alienda kutoa mawazo yake kutokana na vile ambavyo watu wamekuwa wakimshobokea sana Zari, kila mtu anamshobokea, alafu akifikiria yeye hamletei hata mia nyumbani kwake. Faiza aliandika hivi: wanawake bwana, mna ujinga mwingi. Sasa mnataka wote tumuone Zari kama mnavyomuona nyinyi. Mimi namuona mshamba tu wa Kiganda kama wengine wote. Msinitagi upuuzi wenu, temporary posti. Kwanza mie mzuri, sema maisha tu ndo magumu. Umeelewa eh? Faiza anasemaje? Wanawake mna ujinga mwingi mwingi sana. Sasa mnataka wote tumuone Zari kama ambavyo mnamuona nyinyi. Mi kwa upande wangu namuona Zari mshamba tu wa Kiganda kama walivyo washamba wengine. Alafu msinitagi tena kwenye huu upuuzi wenu. Temporary post, yani ni post ya muda mfupi. Na akasema kwanza mie mzuri, sema tu ni maisha ndo magumu. Faiza ni mjasiriamali, ni mtu ambaye amekuwa akienda kule China akileta biashara tofauti tofauti na analanguzisha watu wanakuwa wanamtuma, lakini pia ni mwigizaji na kama ambavyo unafahamu alizaa na miongoni wanasiasa nguli kwa sasa nchini Tanzania. Tunakuwa tunamzungumzia aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Joseph Mbilinyi maarufu kwa jina la Sugu. Kwa hiyo Faiza ni star kwa Bongo bwana. Faiza ni maarufu, watu wengi wanamjua, wanamfuatilia taarifa zake. Sasa Faiza ni kama vile alikerwa na namna ambavyo watu wamemshobokea Zari, tofauti hata na kushobokea masta wao wa Tanzania, na kumchukulia Zari kwamba ni kama keki fulani hivi, kumbe kwa Faiza anamchukulia kama boflo tu, yale maandazi fulani hivi ambayo yani hayana maana kwa upande wake. Sasa sijajua ni kitu gani ambacho kilipelekea mpaka Faiza akakerwa hivi, lakini ameonyesha hisia zake. Yeye anasema kwamba Zari kwake ni wa kawaida sana. Yaani nyewe mnamchukuliaje huyo Zari? Kwamba yani yeye haendi haja au mbona anaenda haja kama watu wengine? Anaitegemea pumzi ya Mwenyezi Mungu kama tunavyotegemea wengine. Kwa hiyo hamshtui, yani hamshawishi, hamzidi chochote. Na ambacho anasema Faiza ni mzuri kuzidi Zari. Sasa hapa ndo watu wakaanza kumpromoshia Faiza matusi, una uzuri gani? Kwanza wewe ni mwembamba, Zari ni mnene. Watu wakasema ha, we kimwili cha Faiza kizuri, Zari mwenyewe amenenepa mpaka Mange anamchamba. Basi bato likawa kubwa, huyu anamtetea Faiza, huyu anamtetea Zari, lakini wenye kumtetea Zari wamekuwa wengi zaidi, kwa sababu ndo pale ambapo tunarudi kukwambia kwamba Zari amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wana nyota kali sana. Yani ni mtu fulani ambaye jambo lake likitokea hapo watu watalishobokea sana. Nakumbuka siku amefika, kuna kichekesho kilinichekesha sana. Alikuwa ni yule Anko Zumo, yule alitengeneza clip na mke wake. Kuna mtu mmoja alimpigia yule Mama Mai Zumo, mke wa Anko Zumo, kwamba usiku kabisa anampigia simu, Mama Mai, Mama Mai. Mama Mai akaitika, yule mtu ana lafudhi kama ya Kisukuma hivi. Mama Mai akaitika, hehe, na akamwambia vipi Ngosha? Yani hapa niko nimekosa raha kweli, nimeshindwa mpaka kula. Najiuliza yani hivi huyu Zari? Akasema imekuwaje? Sasa nataka kujua Zari amelala Mbezi au amelala Madale kwa Diamond? Yani amelala wapi? Guys, utacheka najua ukiona hiyo. Sasa yani namna ambavyo yule amereact, Mama Mai akasema akamkatia simu. Kwa sababu gani ilikuwa vile? Sio yule tu aliyempigia simu Mama Mai kujua Zari amelala wapi. Asilimia kubwa ya Watanzania walitaka kujua Zari amelala wapi, kwa sababu kila siku anasema co-parenting, co-parenting, kwamba yeye na Diamond Platnumz ni walezi tu, hawajarudiana. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wameona ile takriban ni miaka miwili Zari hajatua katika familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu tukisema hajatua Bongo alishakuja tu kwenye mishe zake, ni vile alikuwa hajatua katika familia Diamond Platnumz. Na taarifa za awali tulikuwa tumeambiwa kwamba wamerudiana kabla ya Zari kuja kuthibitisha kwamba hatorudiana na Diamond Platnumz kimahusiano, bali wamerudiana kwa ajili ya kulea watoto wao. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanatamani kujua amelala wapi, yani hiyo siku imekuwaje, na stories zikaja, oh, alilala nyumbani kwa Diamond Platnumz, walilala chumba kimoja. Lakini Zari alikuja kukanusha baadaye, akasema yeye alilala kwenye chumba kingine cha wageni, Diamond Platnumz akalala na watoto wake. Sasa namna gani ambavyo watu walikuwa wanampa Zari ile heshima ambayo hata masta wao wa Tanzania hawajawahi kuwapa, ndicho kitu ambacho Faiza kilimkera. Umenielewa eh? Kwamba yani huyu Zari ni nani? Kwa nini mnamshobokea kiasi hicho? Sasa hebu tuambie kwa upande wako, unadhani kati ya Zari na Faiza, wewe kwa upande wako ukiambiwa umchague mmoja utamchagua nani? Na unayazungumziaje mawazo ya Faiza kwa kile alichokizungumza? Tusimtukane kwa sababu kila mmoja ana mawazo yake, na huu ni mtazamo wake wa kusema kwamba wanawake bwana, mna ujinga mwingi sana, mnataka wote tumuone Zari kama mnavyomuona nyinyi. Mimi namuona MSHAMBA tu wa Kiganda kama wengine wote, msinitagi upuuzi wenu. Kwanza mie ni mzuri, sema maisha tu ndio magumu. Kwa Faiza anaamini kwamba atakapopata pesa nyingi zaidi atamzidi Zari mbali sana. Kwa Faiza yeye anaamini kwamba Zari ni miongoni mwa wale washamba katika listi yake ya washamba ambao anawajua, na anasema kwa kile kinachoonekana sasa kwa upande wa Faiza ni kwamba kama vile Zari alipata fedha tu kupitia kwa marehemu mume wake ndo akapata hizo fedha, kwa sababu Zari si kwamba amehaso sana kama kina Faiza wanavyohaso. Ni mtu ambaye alijikuta amekuwa na Ivan, kama sijui walisota wote. Zari anasemaga yeye na Ivan walisota wote, hakuzikuta tu pesa, walizitafuta. Kwa hiyo ni kama vile Faiza anamchukulia Zari ni kama vile mtu sasa hivi aende kadate na Diamond Platnumz like Tanasha alivyokuja. Yani unamkuta tayari mtu ameshakuwa na kipato, unaanza kuchuma zile pesa, unajengewa nyumba, sijui unafunguliwa chuo, unafanya nini, ile miradi alionayo Zari. Kwa hiyo hamchukulii kama vile hustler, mwanamke ambaye amestruggle kufikia point fulani ya mtu kuweza kumtamania. Kwa hiyo kwenye list ya watu ambao wanamuinspire Faiza, Zari hayumo. Yani hayupo, anamchukulia kama mshamba. Kwa hiyo sasa ndo wabongo wakaanza kumshushia Faiza matusi kwamba kwa nini anamdhalilisha Zari, anamuita mshamba, sijui nini. Nikasema oh, mambo ni mazito na ni mapana kweli kweli, inabidi tuweze kujadili mimi pamoja na wewe kupitia katika YouTube channel yetu. Drop comment yako hapo chini uniambie kwa upande wako comment ya Faiza unaichukuliaje, na kweli kwa upande wako na wewe unamchukulia Zari kama mshamba mwingine, au na wewe umemtoa katika list ya ushamba, unamchukulia miongoni mwa wale watu ambao unawapenda na kuwakubali, na yaweza kuwa pia anakuinspire kwa namna moja ama nyingine, unatamani kufika alipofika, unajifunza vitu vingi kutoka kwake. Sasa unaweza uka drop comment yako ukatuambia ni kitu gani ambacho wewe kwa Zari unajifunza. Ila huyu Faiza ni miongoni mwa wale watu fulani ambao akili zao huwa zinakujibu namna ambavyo wewe umekuja. Faiza ukimwendea kistaarabu ni miongoni mwa watu wastaarabu sana kabisa, lakini Faiza ukimwendea kijinga, yani ni miongoni mwa watu wapuuzi.
zaidi ya vile ambavyo unafikiria, kwa sababu anaweza akakupa jibu moja ukajiuliza, ni mimi ndiye nimecomment kwenye peji ya Faiza, au ana chuki zake ameamka nazo huko nyumbani, labda yule wa school bus hajampitia mtoto wake, au amekosana labda hata na mwenza wake hivyo, kwa sababu ni miongoni mwa watu fulani ambao akili zao huwa wanazijua wenyewe. Faiza amewahi kufanya matukio tofauti tofauti ambayo yaliweza kutrend sana na mpaka bunge likaweza kumjadili. Fikiria mtu ambaye anaenda kujadiliwa mpaka bungeni. Sasa imagine akili yake iko vipi, kwa sababu kuna mwaka mmoja katika kumbukizi ya kuzaliwa kwake Faiza alivaa zile diaper za watoto zile, si unazijua zile diaper Pampers zile. Faiza alivaa, yani si unajua birthday unakumbukia siku ambayo umezaliwa. Kwa hiyo Faiza alivaa ile. Fikiria ni mtu mzima alafu anavaa ile Pampers. Sasa imagine unamchukulia huyu mtu ni wa aina gani? Alafu mbali na hapo, kuna siku aliwahi kutokea kwenye event moja amevaa nguo ya kitenge, ile nguo yani ni vikamba kamba mwili mzima. Kwa hiyo inaonyesha kabisa hadi viungo vyote vyote ambavyo unavifahamu alivyonavyo mwanadamu. Kwa hiyo ikawa inaonyesha, yani unajua sehemu za makalio hapa labda na sehemu za maziwa, wengine labda wanaonaga ndo sehemu za siri sana, wanaziziba. Kwa hiyo Faiza hakuziba, yakaa yanaonekana tu kwa sababu ni vikamba kamba vinapita. Ingawa alikujaga kutolea maelezo akasema hakuwa ametaka fundi amshonee vile, fundi alikosea kidogo, lakini ndo vile makalio yakawa yanaonekana kabisa. Ile kitu ilimkera mzazi mwenzake kipindi kile akiwa bado mbunge, mpaka akatamani kumchukua mtoto wake yule Sasha aweze kwenda kumlea mwenyewe, na ajenda ikaenda bungeni, wabunge wanawake wakaweza kumtetea Faiza, wakasema mtoto mdogo hawezi kwenda kulelewa na baba, inabidi aendelee kulelewa na mama. Lakini Faiza ni mtu ambaye hata huyo Sugu ilikuwa inafikia wakati amlipii mtoto karo, Faiza anamchamba kwenye mitandao, anachamba yani mpaka unasema I say Faiza ameamka vibaya. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye kichwa chake huwa anakijua mwenyewe. Kwa hiyo wale watu ambao walimtagi ili aweze kumzungumzia Zari, yeye alichukia kiukweli, akaona kama vile wanamsumbua, alafu wanamletea upuuzi kwamba eti Zari ni nani, wakati anamchukulia ni mshamba tu wa Kiganda kama walivyo washamba wengine. So kuna muda fulani unajikuta tu unacheka kutokana na vitu ambavyo vinaendelea. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.